Da mwanangu,
Ya.
yaani leo nina raha,
Ah, kwa nini unalala?
nina furaha sana.
Kwa nini?
Yaani kila nikifikiria kwamba leo siko zamu kupika, napata raha sana. Unajua siku nikiwa zamu kupika hapa napata stress. Leo siko zamu kupika, yaani nina raha kuliko leo nakula hapa, nina raha mno.
Ah! Inaonekana kweli unalala.
Nina raha mwanangu, siko zamu kupika leo.
Ah, lakini mwanangu nina wazo. Na kuna wazo limenijia.
Sawa.
Nimewaza, ni wazo ambalo ni zuri sana.
Mambo gani?
Nimewaza kuna haya mabango na hivi vipeperushi.
Yapi?
Haya mabango na vipeperushi ambavyo ukipita sehemu unakuta kuna Freemason, mara waganga wa kienyeji wa Sumbawanga.
Wa Sumbawanga. Unajua maandiko piga namba mganga wa Sumbawanga.
Piga namba hii mganga wa Sumbawanga, mara jiunge na Freemason.
Kwa utajiri na mapenzi.
Ya, nimewaza kutafuta namba zao ili niwatengenezee group lao la WhatsApp.
Yaani uzikusanye kwenye mabango, kwenye nguzo.
Nikusanye zote kwenye nguzo, kwenye mabango na vipeperushi.
Wakusanye.
Niwakusanye niwaadi wote. Afu and then mimi ni left. Niwaache wenyewe. Kwa sababu tumechoka kuweza kusikia waganga na Freemason. Nataka tubakize mmoja tunayetakiwa kuwa naye kati ya Freemason na mganga wa kienyeji ili tujue nani mkubwa kati ya mganga wa kienyeji na Freemason.
Kwamba yani ukusanye zile namba kwenye mabango, ufungue group la WhatsApp, alafu left.
Ya. Ndio. Ni left.
Walogane mpaka waishe huko wenyewe.
Walogane mpaka tujue nani mshindi. Maana masuala ya kututangazia kila siku mara Freemason, mara jiunge na mganga wa kienyeji tumeshachoka.
Mara mapenzi, nyota ya nini?
Mara mapenzi sasa nyota ya kusafisha sijui damu sasa tumeshachoka.
Wazo lako ni kiama.
Ya.
Unatafuta mwisho wa dunia kwa sababu unaweza uka left alafu karudishwa.
Ya. Hawawezi.
Waganga wa Sumbawanga, unaweza uka left alafu ukafungua yaani uka left alafu baadaye ukajikuta huko na unachangia alafu hujatuma hata message hata moja.
Hawa
Yaani kitu umechangia wewe ndio mchangiaji mkubwa. Hujatuma message hata hii.
hata moja.
Hata moja. Lakini ni wazo zuri kwa sababu gani?
Ya.
Unaweza ukawa unabandika matangazo naweka namba ya simu. Kusanya ufungua group la WhatsApp waache walogane wenyewe. Alafu na left.
Lakini brother pia tuachane nayo. Nina swali bwana. Nina swali ambalo kidogo nahitaji nikuulize.
Sema humu unaonekana mua katikati mtamu.
Mtamu sana, hata mimi naona ni mtamu sana. Kuna swali nataka nikuulize. Hivi ulipokuwa bado upo mdogo, ulikuwa unawaza ukija kusoma uje kuwa nani?
Sawa. Nitamani sana kuwa daktari.
Ulitamani sana kuwa daktari.
Na ndio ilikuwa ndoto yangu nikiwa mdogo.
Lakini je, sasa hivi ni daktari?
Nasomea sheria.
Unasomea sheria. Lakini unafikiria baada ya kuhitimu sheria yako unategemea kufanya nini?
Mimi nikimaliza sheria, digrii yangu ya sheria, nataka niwe dalali.
Yeah.
Niwe nauza viwanja kwa udalali, vitu vya electronics. Lakini nikiona hiyo hailipi, naanza kutuma message kwa watu, nabuni namba, natuma, namwambia hiyo hela tuma kwenye namba hii, namba nyingine na tatizo. Kwa siku nikituma message 100 kwamba tuma hiyo hela kwenye namba hii, nikituma message 100 kwa siku watano lazima watajichanganya.
Kwa nini ufanye kazi hiyo ya kutuma SMS za watu? Hujui kama ni kosa? Ukizingatia wewe umesoma sheria.
Sasa nitafanyaje? Maisha. Nitafanyaje?
Hujui kwamba utakuwa ni mmoja wapo wa kuvunja sheria miongoni mwa waliosoma sheria?
Mimi sitaelewa kitu, ninachojua natafuta maisha.
Unatafuta maisha. Okay, anyway, kwa sababu ni kazi ambayo utakuwa umechagua pia, unahisi kama itakuwa inakufaa
Hiyo kazi ni hela.
sana. Na nilishapigwa hata mimi huko.
Nataka je kupiga mara ya pili.
Nilishapigwa.
Subiri nimalize, nitakupiga tena.
Ah! Hamna bro.
Kwa hiyo.
Sifanyi wa mchongo, lakini pia kwa sababu umesoma sheria, nilikuwa nahitaji ufafanuzi zaidi. Kuna kitu ambacho kinaniumiza akili sana.
Sawa.
Sijapata majibu. Nahisi wewe utakuwa unaweza kuwa na majibu.
Sawa.
Nilitaka uniainishie au uniorodheshe miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zinaongoza kwa ufisadi zaidi, yaani rushwa.
Hata ufisadi ni sawa.
Hata ufisadi, maana ni mradi kimeeleweka, ni ufisadi au ufisadi.
Bana, nchi zinazoongoza kwa rushwa Afrika zipo tano. Ya kwanza Anza na hawa jamaa wa Uganda.
Hawa Uganda
Uganda kuna rushwa kubwa na ufisadi pale. Njoo Kenya. Twende kwa Madiba South Africa.
hapo
Njoo Kongo kwa hawa jamaa hapo. Na ndugu yao Nigeria. Na rushwa, most corrupt countries in Africa.
mafisadi. Lakini blaza, unaonekana bado unaficha kuna jambo. Nilitegemea miongoni mwa nchi ambao utaanza kuzitaja pamoja na Tanzania itakuwepo. Mbona Tanzania umeiacha?
Hebu ngoja nikuulize swali. Ukiambiwa utaje watenda dhambi watano, utamtaja shetani?
Unamaanisha nini?
Ukiambiwa tu kwamba nitajie watenda dhambi watano mtaa wako, utamtaja na shetani?
Huwezi ukamtaja kwa sababu shetani ni babao.
Utakuwa umeelewa.
Ah, blaza.
Sasa ngoja ninanili sasa hivi muda wa kunani. Kuna makitimoto pale nyumbani. Nikawape maji ya kunywa na chakula pale. Mbi mkubwa akirudi naweza nikatetema kama maele. Ngoja mimi niende.
Blaza ukawa unatetema kama mama?
Nitatetema kama maza akija. Mkali bro, nitatetema kama maele. Ngoja mimi niende.
Ah, blaza, kuna jambo pia nimesahau bwana.
Oya. Aha.
Nataka unisaidie. Ah, blaza, unaelewa nini ukisikia neno jeshi?
Ni upumbavu.
Ni upumbavu.
Ni upumbavu.
Kwa nini?
Hakuna jeshi inateswa na mapenzi. Alipo jeshi la hivyo.